Haki TV na mimi ni Rachel Nzengo. Siku ya leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinaadhimisha miaka 26 toka kuasisiwa kwake mnamo mwaka 1995. Na kutoka tu kuanzishwa kwake, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania LHRC kimekuwa kikifanya michango mbalimbali katika kuisaidia jamii, hasa katika kutoa misaada ya kisheria, lakini pia imekuwa ikisaidia jamii kwa upande wa masuala ya haki za binadamu, bila kuachilia mbali kutoa mtazamo chanya kuhusiana na usawa wa kijinsia kwa upande wa wanawake. Tumekutana na wananchi mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam na wameelezea maoni yao kuhusiana na siku hii ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kuwa nasi mpaka hapo mwisho.
Kwa majina naitwa Enoch Kingo, mwenyeji wa Dar es Salaam. Nilikuwa napenda kutoa sehemu ya mchango wangu katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwanza kuwashukuru kwa wale walioweza kushikamana na kuanzisha wazo la namna hii, kwa ajili limeweza kuwa sehemu ya ufumbuzi wa matatizo ya watu, kwa ajili kuna wananchi wenye changamoto nyingi za kimahakama na walikuwa wameshindwa kumudu gharama za kuweza kukabiliana na changamoto ya kesi ambazo zilikuwa zinawadhulumu. Saa nyingine ilikuwa inaweza kuwagharimu hata maisha na wengine kwenda katika maeneo ambayo yangeweza kuwaondoa katika hali yao ya kawaida. Kwa hiyo mimi nijaribu kurudisha shukrani zangu za dhati kwa hichi kipindi chote ambacho wao wamejitolea. Mchango wao unaweza kudhihirika kwa ukubwa zaidi, na nadhani hakuna chochote kisichokosa changamoto, lakini hata kwa hichi ambacho kimefanyika kiupekee kabisa, mimi naomba nichukue fursa hii kushukuru na kujaribu kuendelea kuwatia moyo, maana najua hakuna safari iliyo nyepesi. Kila safari unayoingia yoyote ina changamoto ndani yake. Kwa hiyo wasivunjike moyo wala wasikate tamaa. Niwaambie waendelee kupambana. Na naomba pia niwape hongera ya wazi wazi hadharani. Nimeona mambo mengi, nimeshuhudia baadhi ya jamaa zangu wengine ambao najua kabisa hawana uwezo wa kifedha wakipata msaada. Kiukweli niseme kabisa walio nyuma ya hili waendelee kujaribu kujitia nguvu na kujitia moyo, na huku sisi tukiwa nyuma yao, na sisi hata kama tutakuwa tujapata kesi, wakati mwingine kama wananchi tunaweza kwenda kutembelea pale na kuwashauri pia na kuendelea kuwapa ile kama matumaini ya wao wasije wakavunjika moyo kuona. Unajua mambo mengi ukiyafanya unakuwa mwenyewe mwenyewe. Kuna mambo kama hili ni mojawapo kati ya jambo ambalo lazima unatengeneza uadui na wale watu ambao wengine wanakuwa wanafuatilia na kuweza kukuta inakuwa inaingilia interest zao. Kwanza wanajiuliza kwa nini huyu apate, wanaonekana kama vile hakutakiwa kupata, lakini nyie mmeamua kujikita kurudisha zile haki ambazo zilikuwa zinaonekana haziwezi kupatikana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Abisai Munisi, ni kijana wa Kitanzania na ningependa kuongelea kuhusu LHRC. Hiki kituo nimekijua kwa kazi zake nzuri ambazo wanazifanya. Kwa mfano, moja ya kazi kubwa ambayo nimeona wakiwa wanaifanya na imeleta impact kubwa kwenye jamii yetu ya Kitanzania ni kupigania masuala ya usawa wa kijinsia. Hasa walikuwa wanachochea kuhusu masuala ya wanawake kupata haki ya kumiliki ardhi, kwa sababu katika jamii kubwa wanawake walikuwa hawapewi haki, walikuwa wanaonekana kama watu wasiostahili kuwa na umiliki kwenye ardhi. Lakini pia nimeona wakiamsha elimu na uelewa kwa jamii yetu ya Kitanzania kuhusu masuala mbalimbali ya muhimu kama swala la wosia, umuhimu wa kuandika wosia, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikutana na changamoto za mambo ya mirathi, kwa sababu wengi wamekuwa wamefariki labda hawajaandika mirathi. Kwa hiyo nimeona hiki kituo kikifanya bidii kubwa kwenye kuelimisha jamii kuhusu haki zao za msingi, na kiukweli mimi napenda kuwapongeza na kuwatia moyo na kuwaambia kwamba wasiache, waendelee zaidi na zaidi, maana jamii yetu ya Kitanzania tunatambua mchango wao na tuna uhitaji na tunauthamini. Ni hayo tu.
Naitwa Peter Arika, niko hapa kuchangia mchango wangu katika miaka 26 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa mchango wangu mimi naona kile kituo kina manufaa makubwa kwa wananchi wa hapa Tanzania, kwa sababu wananchi wengi wamepata haki na wengi wamepata walidhulumiwa vitu mbalimbali, lakini kile imesaidia kurudisha furaha baina ya Tanzania. Kwa hiyo katika miaka 26 yao wamefanya makubwa sana, na kazi wanaoifanya tunaiona wanafanya vitu vizuri sana, kwa sababu lazima kila mtu apate haki yake iliyokuwa ya msingi.
Binadamu anatakiwa apate haki yake. Kwa hiyo wanafanya kurudisha furaha baina yetu sisi.
Kwa majina naitwa ni Frida Sumia, ni kijana wa Tanzania. Napenda kulipongeza Shirika la Sheria na Haki za Binadamu kwa kulinda na kutetea haki za wanawake. Lakini pia ningeomba shirika hili liendelee kutetea wanawake na kuweka usawa katika jamii yetu, hasa kwenye nyanja za kiuchumi, uongozi na siasa kiujumla. Hivyo basi, ninapongeza sana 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 shirika hili liendelee kuleta maendeleo chanya katika jamii yetu.
Majina naitwa Raymond Anenton. Miaka 26 ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, miaka ya ufanisi mkubwa, miaka ya utendaji wa kihaki za kibinadamu. Hichi kituo inabidi serikali wakiangalizie kwa jicho pevu sana, manake limesaidia watu wengi wengi, hawaelezeki, na mimi mmoja wapo imenisaidia sana hichi kituo. So mimi nikanaomba tu watu ambao wana matatizo kadha wa kadha, matatizo aina yoyote, iwe ya kisheria, yawe ya kibinadamu, yawe aina yoyote, wafike hapa. Hawa watu wanasaidia sana, yani wanasaidia sana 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 sana. Mimi niwaombe tu waendelee kufanya kazi katika ufanisi, waendelee kusaidia watu, waendelee kutatua matatizo ya watu katika jamii. Maana kuna jamii nyingine finyu hazijui masuala ya kisheria, hazijui masuala ya jinsi gani tasaidika katika matatizo yao mengi tu. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba tu waendelee kufanya kazi katika ufanisi kama walivyokuwa wakifanya, na waendelee kufanya huo ufanisi katika utendaji mzuri hasa. Asante sana.